Kuna mabinti wengi unakutana na matesta wa kutesti, waonjaji, ni kuonja tu anaenda, anaonja tu anaenda, ha? Mwisho unakuja kumpata huyo mume wako wa kweli ambaye yuko serious, lakini umempata ukiwa umetumika kweli. Yaani kama ni gari limeenda Kampala, likapitiliza Kenya, likazunguka Tanzania, likaenda Zambia, ndo likaingia hapa, limekula maili nyingi, limemwaga oili, limeweka, limemwaga, mwisho mpaka mume wako haenjoy kuwa na wewe, maana umetumika. Sio mlango wa nyumba tena, mlango wa garage, maana ulikuwa unaingiza mafuso, makontena. Unasema, ai, mchungaji anaongea yote. Sasa mimi nikibakiza, nani ataongea sasa? Mimi ndio niliyejitoa, yaani nimeamua mfuniko wa hekima upotee ili nikusaidie wewe, kwa sababu najali maisha yako ya baadaye. Maana siku hizi mabinti kuwa na ujinga fulani, mnasema usipowapa hawatakuoa. Nani alikwambia? Mwanaume ni kiumbe ambacho kikionja kurudi ushukuru Mungu, kwa sababu mwanaume ni kama panya, anatafuta mashimo. Akiingia shimo hili anaona, akiingia shimo hili. Huyo kijana anayesema nataka kukua, mwambie mimi sio shimo la panya. Mimi ni mtoto wa watu ambaye nimelelewa, nimejitunza. Ndio, mwambie mimi ni maziwa ya dukani, yale ya paketi. Umewahi kunywa maziwa ya paketi? Ulionjea dukani kwamba muuza duka, haya maziwa mazuri, toboa nione. Uliwahi kuona? Unanunua, unaenda kutobolea wapi? Sasa wewe unajifanya maziwa ya kuuza kwenye plastiki, yale ambayo nilikwambia sisi tulikuwa tunaenda sokoni, huna hata hela, umebeba jagi. Hata hilo jagi sio la kubebea maziwa, la kuonjea. Unafika kwa muuza, mama nionje, anakupia kikombe unakunywa. Na wewe yako yako. Na wewe yako yako. Paka unafika mwishoni, tumbo limejaa. Unatoroka na kajagi kako sha. Unasubiri tena siku ya soko. Unaenda tena. Saa nyingine unamkuta mama yule yule. Na yeye hata ashituki, mama.